Karibu kwenye #usichukulie poa, na leo ni story kuhusiana na jambazi mwenye akili zaidi kuliko yoyote yule katika nchi ya Marekani, na ni jambazi ambaye amefanikiwa kuwasumbua FBI mpaka wenyewe wakanyosha mikono juu kwamba yes, huyu jamani noma. Anatarajiwa kutoka jela mwaka 2021. Ulimwengu utamshuhudia Marekani aliyefanikiwa zaidi kutekeleza matukio ya jambazi akitoka gerezani baada ya kutumikia kifungo cha miaka 17. Hii ni baada ya kufanikiwa kuishawishi serikali na mahakama kupunguza kifungo chake kutoka miaka 115 mpaka miaka 17 akiwa gerezani, na atarudi uraiani mwaka kesho akiwa na miaka 69. Jamaa anaitwa Kali Gugasian maarufu kama The Friday Night Bank Robber. Sawa bana, Huyu ni mhalifu aliyeisumbua FBI kwa miaka 30 akitekeleza matukio 50 ya kuvamia na kuiba benki pasipo kukamatwa, kitendo kilichopelekea FBI na waendesha mashtaka wa Marekani wakimsifu, yani walimsifu bila hiana kuwa ndiye mhalifu mwenye akili na aliyefanikiwa zaidi katika historia ya Marekani. Jambo ambalo linawashangaza wengi na ulimwengu wote ni jinsi gani binadamu mmoja aliweza kutekeleza matukio 50 ndani ya miaka 30 akiwa peke yake, na FBI washindwe kujua utambulisho wake wala kuwa na hata mbinu ya kuweza kumzuia au kumkamata. Mbinu, weledi na nidhamu alivyokuwa navyo na kutumia kutekeleza matukio yake yalikuwa ni siri na kitendawili mpaka pale alipokamatwa na kuamua kuwasimulia FBI ili kujaribu kuwashawishi kumpunguzia adhabu ya kifungo, jambo ambalo FBI walikubaliana nalo na akawapa mbinu ambazo alikuwa akizitumia. Huyu jamani noma sana, jambazi mwenye akili kuliko yote yule kuwahi kutokea Marekani. Hii inaitwa #usichukulie poa.